Hello, naitwa Zena Basundra, napendelea kufuatilia AC Company TV kila siku. Je, na wewe?
Hujambo na karibu mpenzi mtazamaji wa AC Company TV, chaguo la wengi. Tunakuletea taarifa mbalimbali kupitia kipindi chetu Habari Nyumbani kutoka ndani na nje ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tunapatikana Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, jimboni Kivu Kusini, tarafani Uvira na Fizi. Lengo ni kuhabarisha wewe mpenzi mtazamaji wetu ili uwe napata ukweli na uhakika wa yote yanayoendelea kwenye uwanja wa mapambano kati ya M23 waasi kutoka Rwanda na wazalendo wakiungwa mkono na jeshi la Kongo FARDC. Kabla ya yote, tunapenda kuwashukuru ndugu zetu wanaotuma maoni yao kutoka maeneo mbalimbali kupitia namba zetu zilizoko kwenye video hii, hususan kutoka Kalemi, Lubero, Kolwezi, Goma, Bukavu, Lubumbashi, Tanzania, Kigoma na Dar es Salaam, pia Kanada, USA, Australia na maeneo mengine. Endeleeni kutuandikia na kutujuza mnatufuata mkiwa wapi, na maoni yako yatasomwa kwa kipindi kitachofuata. Hii ni AC Company TV. Tunatoa pia shukrani kwa wale wote wanaoendelea kuwaunga mkono wazalendo katika juhudi za kulinda na kutetea miji yetu dhidi ya waasi wa M23 kwa kutoa msaada wa aina yoyote. Mungu awabariki. Na hizi hapa ni habari kuu kwa siku ya leo na muda kama na huu.
Nakwambia ni hatari wa kizazi kipya. Ilikuwa ni miaka mingi hatuyui wapi kwenye tutakuwa napata habari za kweli. Yaani misao ya boke boke, misao ya bene bene. Ila misao hii ungwa nitenda yes. Tena misao yenye manake habari zenye ziko live. Huko nasikia na unaona. Nakwambia we mwenyewe unahangaikaka kutafuta habari za kunyumba. Uvira, Fizi, Makobola, Baraka, Swima, Ule, Mboko, nafasi zote zenye unajua. Usihangaike tena kuangalia TV zingine zenye hazina habari za ukweli. Fata sasa AC Company TV, chaguo la wengi, manake sabu esobolchi abatumanga. Kila mtu ale mwilelela apate msao wangeni. Habari yenye iko kweli. Angalia ku AC Company TV. Chaguo la wengi, utapata habari yenye ngali vierge, habari yenye iko sawa. Hata mimi wa kizazi kipya niko naingia pale kwa ku ai nebolole. Usisahau kusubscribe hii channel juu uwe napata kila mara habari zenye ziko mzuri. Na director wenu mkali uno mwana na bwenge ono Abema Charles, nakwambia nakuletea kila mara bya mbesi no usanga meshi na baete ya lunusuku taile ya lunusuku na habari zenye ziko sire zenye ziko ukweli. AC Company TV, chaguo la wengi, ibolingo.
Katika habari kuu tulizokuandalia katika siku ya leo, mpenzi mtazamaji wa AC Company TV, chaguo la wengi, katika ukurasa wetu wa habari nyumbani, hali ya usalama katika maeneo ya mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hususan katika mikoa ya Kivu Kusini na Kivu Kaskazini, inaendelea kuwa na wasiwasi mkubwa kutokana na ongezeko la mapigano kati ya waasi wa M23 na majeshi ya serikali ya FARDC pamoja na wapiganaji wa kujitolea wa Wazalendo. Ongezeko la vikosi vya M23 na msaada wa Rwanda. Ripoti za hivi karibuni zinaonyesha kuwa M23 imeongeza idadi ya wapiganaji wake katika maeneo ya Kamanyola karibu na mpaka wa Rwanda. Kulingana na taarifa za Umoja wa Mataifa, Rwanda imeongeza kwa kiasi kikubwa idadi ya wanajeshi wake katika mashariki mwa DRC kabla ya mashambulizi ya M23, na inakadiriwa kuwa takriban wanajeshi 6,000 wanaofanya kazi katika mikoa ya Kivu Kaskazini na Kivu Kusini inahesabika. Licha ya juhudi za kimataifa za kuleta amani, ikiwa ni pamoja na mazungumzo yanayoendelea nchini Qatar kati ya serikali ya DRC na waasi wa M23, hali ya usalama bado ni tete. Mazungumzo haya yanalenga kusitisha mapigano na kurejesha utulivu katika maeneo yanayoathirika. Msimamo wa wazalendo na wananchi. Katika Yale pia tunakuandalia kwa siku ya leo ni kwamba wapiganaji wa kujitolea wa wazalendo pamoja na wananchi wa maeneo ya Uvira na Fizi wameonyesha nia ya kujilinda dhidi ya mashambulizi ya M23. Wameahidi kushirikiana na wanajeshi wa serikali FARDC kuhakikisha kuwa maeneo yao hayatachukuliwa kamwe na waasi hawa. Nikukumbushe kwamba hali ya vita haikuanza leo katika maeneo ya Fizi, Uvira, Mwenga na kadhalika, na hapo ndipo sehemu tishio kwa Rwanda, maana hakuna siku wamesha kukaa kwa muda mrefu au wakishika udongo huu wakiutumia wanavyotaka. Hali ya usalama katika mashariki mwa DRC inahitaji uangalifu wa karibu na juhudi za pamoja kutoka kwa serikali ya DRC, jumuiya ya kimataifa na mashirika ya kiraia ili kuhakikisha kuwa amani na utulivu vinarejea katika maeneo yanayoathirika. Mpenzi mtazamaji, unatufuata ukiwa wapi? Tuandikie kupitia namba hizo ambazo ziko hapo juu ili tupate kujua unatupata ukiwa maeneo gani. Na pia shukrani zetu za dhati ni kwa ndugu zetu wanaendelea kutoa msaada wao wa aina yoyote kusapoti kazi ya kizalendo na uzalendo. Na katika taarifa hii pia tukupatia sauti hii ya mmoja kati anajiita mchungaji, anatoa maoni yake kuhusu hali inayoendelea katika nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Huyu hapa tumsikilize.
M23 bila FARDC itaisha, haitakuwa na kazi yoyote. Wazalendo amuhitaji FARDC physical person, na hili ni jambo la kuambia Tshisekedi. Hamuhitaji msaada wa FARDC watu, mnahitaji msaada wa FARDC logistic, vifaa, lakini watu hapana. Mnapopata msaada wa FARDC watu, wakati ninyi hamjapungukiwa watu, manake hao watu wanakuja kuwaondoa maeneo mliopo. Hilo ni la kwanza. FARDC na wazalendo mjitenge kama maji na mafuta. Shauri la kwanza la mchungaji. FARDC na wazalendo mjitenge kama maji na mafuta. Ushauri wa pili, eneo ambalo wazalendo mpaka sasa hivi mna uwezo wa kumiliki au eneo mnalolimiliki, na ikiwezekana mfukuze hata serikali ya Tshisekedi eneo hilo. Bora Tshisekedi awahesabu na ninyi ni waasi. Hilo litakuwa na msaada mkubwa sana kwenu na litawaongezea nguvu kubwa kuliko hivi. Mtu anaweza akakupa chakula, akakupa hela kidogo, akakupa silaha ndogo, ukafikiri unasaidiwa. Kumbe hivyo ndiyo sumaku anayokuwekea ili akunase mguuni usitembee. Kwa hiyo viko vizawadi vidogo ambavyo wazalendo wanapewa na serikali ya Kongo. Wazalendo wakiamini tunasaidiwa, kwa sababu ni watu waliozoea kukaa porini, ni watu waliokaa miaka mingi porini. Kwa hiyo kufanyiwa hivyo ni kama wanaona wanasaidiwa, kumbe utoto misaada ndiyo minyororo na kamba zinazowafunga miguuni wasiweze kutembea kwa spidi waliotakiwa kwenda. Lakini siku ambayo wazalendo mtasema misaada yako acha, tunaenda wenyewe, njaa iwe yetu, kiu iwe yetu, tuwachane bwana, fanya ya kwako, tufanye ya kwetu, tutakutana nchi ikiwa na amani. Na amani ya nchi kufukuza kwanza huyu aliyekosa huko aliyoko kwenye haya maeneo. Wazalendo mkifanya hivyo, guverner wa Sud Kivu fukuzeni, fukuzeni, wekeni guverner wenu. Makao yake yale amekimbia, na yeye mwenyewe alikuwa ameshakimbia. Atoke, mwambie bwana ni serikali nyingine, serikali nyingine, alafu mpambane na M23 ninyi kama ninyi. Na yeye sasa Tshisekedi aanze kutafuta anavyovitaka. Kama atawapiga wazalendo, mjue tunapigwa na M23, tunapigwa na Tshisekedi hadharani na dunia yote ijue. Lakini anataka awapige polepole, dunia isijue, raia isijue kama anawapiga, lakini anawapiga. Ili nimeongea kama mtumishi wa Mungu, nikiwa muwazi na nikiwa mkweli. Ila jambo ambalo nitakumbusha watu wote duniani ni kwamba Mungu amekwisha kusema na hatasema tena.
Na hata kama atasema tena, atasema lile lile ambalo alikwisha kusema, kwa maana habadiliki. Adui hatashinda, atashindana lakini hatashinda. Ila wazalendo, mnahitaji kuwa na maarifa ya kutembea na sauti ya Mungu. Unaweza ukaisikia sauti ya Mungu, usipokuwa na maarifa ya kutembea na sauti ya Mungu haitakuwa na faida kwako. Samueli aliitwa na Mungu, lakini kwa sababu alikuwa hana maarifa ya kutembea na sauti ya Mungu, alikuwa kiwerewere wa sauti ya Mungu. Na hili linaweza pia kutokea, na ninaliona kwa wazalendo. Mungu amekwisha kusema, lakini kwa sababu ya kukosa maarifa ya kuchanganua sauti ya Mungu na kutembea nayo, inaweza ikachelewesha safari za wazalendo. Mungu awabariki sana. Sasa tutaombea wazalendo, Mungu awape hekima ya kuelewa, kupambanua mambo. Tutaombea raia wa Kongo, Mungu awape hekima ya kupambanua na kuelewa mambo, kwa maana hapo ndipo shetani amepafunga. Amefunga akili za watu wasielewe mambo, wasipambanue mambo, wasichanganue mambo. Watu wakae kama hapo kwenye giza wakati nuru ipo. Bwana afungue akili za watu waone. Hivi ndo ninaanza, hivi ndo ninaomba, hivi ndo nimeshaanza kuomba. Wewe endelea. Bwana afungue akili. Bwana afungue akili, fahamu za watu. Bwana afungue akili za watu waweze kutambua hekima ya kimungu, waweze kutambua hekima ya kimungu. Mtu wa Mungu, Bwana wa Nazareth Yesu Kristo, hekima inatoka kwako. Yesu Kristo, hekima ya kweli inatoka kwako. Ninaongea maneno haya Bwana, nikiomba hekima yako ndani ya watu, hekima yako ndani ya raia, hekima yako ndani ya kina baba, hekima yako ndani ya kina mama, waweze kuelewa nyakati na majira, waweze kuelewa saa ya Bwana, kwamba hii ni saa ya Bwana inayonipasa kufanya jambo hili. Funua akili za watu wako Yesu. Asante Bwana. Watu wa Mungu, nikushukuru sana kwa maana kipindi hichi kimekuwa msaada mkubwa sana hata kwa wazalendo. Wanashuhudia kipindi cha saa ya Bwana kinakuwa msaada sana kwao. Kongo itabaki Kongo na itashinda.